Wednesday Night Live, Jumatano ambayo inakufanya wewe uwe live zaidi. Na live kwa nini? Kwa sababu unakuwa na kila haki ya kuweza kufahamu masuala mbalimbali kuhusu michezo mingine. Umekesha wiki nzima ukiangalia mpira wa miguu, mpira wa miguu, mpira wa miguu, lakini huu ndio muda wako pekee wa kuangalia michezo mchanganyiko. Na leo hii nina furaha ya pekee kuwa ndani ya studio kwa sababu nipo na timu ya mabingwa ambao kesho wataanza kutetea ubingwa. Unaweza ukaangalia kwa nyuma hapa kwangu unaona CANA Zone 3 2017. Unaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini, lakini hii yote ni kutokana na wageni ambao nipo nao studio leo hii, hasa rais wa chama cha makocha wa mchezo wa kuogelea hapa nchini Noel Kiunsi, lakini pia mkurugenzi wa ufundi wa chama cha kuogelea hapa nchini Amina. Karibu.
Asante sana.
Mambo kwema?
Poa. Kwema kabisa.
Ulinifundisha kuogelea ndio maana mpaka nakwama.
Kwa sababu mwenyewe hukutaka kuogelea.
Kabisa. Maana yake nilikuwa najua zile fimbo za mzee Mfaume mimi siziwezi.
Ungetaka ungeanza saizi na ungekuwa uko mbali.
Karibu sana Kiunsi pia ndani ya studio.
Asante sana.
Na furaha kwa sababu ni watu ambao tumetoka mbali mno.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
Tumetoka wakati mnapigania mabwawa, na najua Kiunsi leo nitakukumbusha katika kitu ulichokuwa unapigania kwamba uwanja wa Taifa ule ukimalizika stage ya pili ilitengenezwe bwawa la mita 50. Naona ndoto yako bado haijatimia mpaka leo.
Ni bado na nitaendelea kusema mpaka mwisho wa dahari.
Kabisa. Ya, Amina, mmekuwa katika pilika pamoja na Noel Kiunsi kwa muda usiopungua miezi miwili sasa kuhakikisha kwamba michuano ya kanda ya tatu ya kuogelea inafanikiwa kwa kuwa Tanzania ndio wenyeji. Lakini pia sio swala wenyeji tu, kwa sababu Tanzania ni bingwa mtetezi wa michuano hii.
Ni kweli kabisa.
Ya kesho tunaanza michuano, tumefikia wapi? Hali halisi iko vipi?
Mpaka sasa hivi kwa kweli maandalizi yako vizuri. Tayari nchi zote ambazo zinashiriki zimeshawasili na pia wachezaji wako vizuri, wameshaanza warm up hizo nchi nyingine, na timu yetu iko vizuri, imefanya mazoezi na inaendelea, na kesho najua tutatetea ubingwa wetu.
Tunategemea waliopo ndani na waliopo nje, au michuano hii pia inakuwa ni kipimo gani kwa TSA?
Well, ni wote wachezaji wetu wote ambao wako ndani na nje ya nchi wote wameshawasili. Kwa hiyo wale walioko nje wote tayari wako Tanzania sasa hivi tunavyoongea, na wako tayari kwa kuanza kushiriki.
Naam.
Haya mashindano sio kwa Mtanzania tu, ni mtu yoyote yule ambaye ni mtu anaishi katika nchi ya Tanzania anaruhusiwa kushiriki.
Okay. Hiyo hayo mabano hayo utayafungua vizuri, kwa sababu wengi huwaga wanauoga hasa wanapofika pale hawajielewi kwamba ni kwa ajili ya Watanzania tu au la.
Yeah.
Hilo tuweka vizuri.
Yeah.
Lakini Kiunsi, labda turudi, wanasema kurewind sio vibaya zaidi kuweza kufahamu michuano hii ya ukanda wa tano ni mara ngapi kufanyika na mlianza lini haswa michuano hii?
Aswa labda kwa kuweka kumbukumbu sahihi ni kanda ya tatu.
Kanda tatu samahani.
Kwa hiyo michuano hii imezaliwa baada ya kuwa na mashindano ambayo tulikuwa tunajumuisha kanda zote, kwa maana tulikuwa tunachanganyika kanda ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano kwa pamoja. Lakini miaka mitatu iliyopita kwa pamoja kwenye mkutano mkuu wa kanda zote zile tulikubaliana sasa tuanze kuendesha michuano hii kupitia kanda zetu tulizonazo, kwa kuzingatia kwamba timu zilizidi kuongezeka na ile kanda zote zile mashindano ya kanda zote ilizidiwa nguvu. Kwa hiyo kanda ya tatu mwaka juzi tulianza kwa mara ya kwanza nchini Uganda, tulishiriki Tanzania, na mwaka jana tukafanya nchini Rwanda ambapo ndio tulikuwa mabingwa watetezi, na sasa hivi tumekuja Tanzania kwa mara ya tatu tangu michuano hii ya kanda ya tatu yaanzishwe, na maandalizi yako vizuri na tunategemea mambo yatakuwa mazuri.
Na kweli nimeona ulimi wangu umekuwa ukijumauma kanda ya tano, kanda, kwa sababu michezo mingine yote imewekwa kanda ya tano. Ukiangalia wanaenda kushiriki volleyball, wanaenda kushiriki basketball, huwa tunawekwa ukanda wa tano. Na watu wengi walikuwa wanalalamikia ukanda huu, wenzetu wako mbele sana, kwa hiyo kunakuwa hamna uwiano ule katika mashindano. Labda unadhani ukanda huu wa tatu uliwekwa kwa sababu maalum ili kuweza kutoa nafasi kwa timu nyingine za hasa za Afrika Mashariki?
Ukanda, hizi kanda zinagawanywa kutokana na nchi zilipo. Kwa hiyo ukanda huu wa tatu ni nchi zote za Afrika Mashariki. Lakini cha ajabu ni kwamba katika mchezo huu wa swimming sio nchi za Afrika Mashariki peke yake zinashiriki. Kwa hiyo tunapokuwa na mashindano haya ya CANA, kwa hiyo tuna timu kama ya South Africa ambayo yeye ni zone 4, lakini pia wamealikwa, wako wanashiriki na sisi. Kwa hiyo tunachukua watu mbalimbali, lakini ni maalum kwa ajili ya East African countries.
Okay, watu wa ufundi ni nyote wawili.
Ndio.
Tumekuwa tukilalamika, lakini nyinyi ndio mmekuwa mkiwasilisha malalamiko haya sana kuhusiana na mabwawa ya kuogelea, hasa kwa matayarisho ya wachezaji ambao wako hapa nchini. Mmefikia wapi na labda mashindano haya yataenda katika bwawa ambalo lina kwenda mita ngapi?
Mashindano haya yatafanyika kwenye bwawa ambalo ni la mita 25 ambayo yako chini ya shule ya International ya Haven of Peace ambayo iko pale Mbezi Beach, Kunduchi. Na well, hatuwezi kusema kwamba hatuwezi kufanya kwa sababu kilichopo ndo tunachokitumia. Ile bwawa ni liko katika standard, ndo maana tunalitumia. Yeah.
Kiunsi, wewe umekuwa ukipiga kelele sana kuhusiana na swala hili, lakini sawa, mmeweza kupigana na kuweza kuandaa michuano hii, lakini kiufundi unadhani sasa ipo haja ya ile kile ambacho unakipigia kelele kiweze kufanikiwa ili michuano inafanyika katika standard ile inayotakiwa?
Kiukweli kwa upande wa ufundi tunahitaji mabwawa halisia ambayo tunatumia katika mashindano mbalimbali. Nimewahi kueleza tofauti ya mashindano tunayofanya hapa duniani. Kuna mashindano ya aina mbili. Kuna mashindano ya short course ambayo hutumia bwawa la mita 25. Kama mashindano ya mwaka huu tuliyoandaa ni short course na ndio maana tunatumia bwawa lile. Lakini kuna mashindano ya long course ambayo tunatumia bwawa la mita 50. Mashindano yote ya Olympic ni long course. Kwa hiyo tunapokuwa tunashiriki kila miaka kwenda kule, lazima tuwe na ile ladha halisi ya mita 50 ili kuweza kufeel na kufanya mazoezi. Lakini pamoja na kutokuwa na mabwawa ya mita 50, tumekuwa tukilazimika baadhi ya wachezaji kuwatoa nje ya nchi kwa ajili ya kupata ile ladha. Kwa hiyo tunaomba kama ambavyo nimekuwa nikilia kwa watu wote, mfano tuchukulie kwenye hoteli mbalimbali. Kwenye hoteli utakuta kuna mabwawa ya gharama kubwa sana, lakini aina ya mabwawa yaliyopo pale yako mengine kama yai, mengine kama nyoka ambayo hatuwezi kuyatumia. Kwa hiyo wale ambao wanahusika na mambo ya uwekezaji kwa kweli wangetengeneza sheria kuwabana watu wa jinsi ile. Wakianzisha hoteli waanzishe na bwawa aidha la mita 25 au bwawa la mita 50 ambalo litatumika kwa recreation kwa watu wa hoteli na pia litatumika katika mashindano mengine ambayo itasaidia nchi kupunguza ule uhaba wa mabwawa ambayo tulionayo. La sivyo serikali ifanye kila liwezalo. Ile awamu ya pili ambao tayari walishasema kutengeneza bwawa la mita 50 waifanyie kazi, na na imani kwa kasi ya serikali ya awamu ya 5 inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia na hatimaye bwawa la jinsi hilo litapatikana. Lakini si kwa upande wa serikali, pia tunaomba wadau wote wa michezo, kwa maana ya wafanyabiashara wote wanaopenda michezo kwa ujumla, wajikite katika kushughulikia hilo. Na mimi nawahakikishia mchezo wa kuogelea ni mchezo namba 1 kuliko hata soka, endapo tukipata vile vitu ambavyo tunavihitaji. Mfano matajiri wakubwa, ukiachilia wale wa ngumi duniani, ni wale watu wa mchezo wa kuogelea. Kwa hiyo tuna imani kwamba tukipata vitu ambavyo tunahitaji kama mabwawa halisia ambayo yanatumika kwa wenzetu, watu watavutiwa na watu watawekeza na nchi itapaa juu na watu watashiriki kwenye michezo, na mambo ya kuagiza madawa kwa ajili ya afya yatapungua kwa sababu watu watajihusisha zaidi na mchezo wa kuogelea kwa wingi zaidi. Haya tu machache tulionayo kwa kweli tunajaa sana kwenye mabwawa machache tulionayo. Lakini tukiongeza tutawavuta watu wengi na watapata afya licha ya kutegemea kama mashindano. Lakini kwa afya na madawa tutapunguza kuagiza nje kwa sababu watu watakuwa na afya njema. Na hamna mchezo ambao unaweza kujifunza ukiwa mtu mzima. Swimming unaweza, lakini sio soka, sio netball, sio mchezo wote. Kwa hiyo unafundisha mtu yoyote wa rika lolote naweza akajua. Hata mtoto aliyezaliwa leo anaweza akaanzishwa kufundishwa swimming. Na ndio ufahari ambao tunajivunia katika mchezo huu.
Wanasema sifa usisubiri kupewa na mwingine, sifa jipe mwenyewe. Na Kiunsi ameweza kuongelea vizuri, na ni tafiti ambazo zimeonyesha ukweli kwamba hamna mchezo ambao ni mwepesi lakini ambao unapata matatizo ya maeneo kama mchezo wa kuogelea. Na ndio maana watu wengi leo hii wanakuwa wanasema kwamba bwana, mabwawa haya wamejaa wageni na vitu kama hivi kutokana na uchache na hayo mabwawa ya nyoka ambayo wameyazungumzia.
Yeah.
Lakini nirejee kwako Amina, toka ulivyoanza, na kuna baadhi ya vijana wameanza nao miaka takriban 5 6 katika bwawa la pale Shaban Robert, ukasema kwamba miaka 5 utakuja kuwasikia. Sasa tuna michuano hii ya ukanda wa tatu, wangapi ambao wako vizuri na wana kiu ya kuonyesha wale wanaotoka ng'ambo kwamba watavunja rekodi zao?
Well, kwa bwawa la Shaban Robert sisi tulianza na watoto.
Ni watoto wadogo ambao tulianza nao miaka 6 na kuendelea, ambapo kwa mashindano haya walio wengi hawawezi kushiriki kutokana na umri. Mashindano haya yanaanza chini ya miaka 12, lakini mtoto wa miaka 10 ukimwangalia huwezi kumlinganisha na 11 au 12. Kwa hiyo hawataweza kushiriki, ila tuna mchezaji mmoja ambaye ni mwogeleaji Shaban Robert ambaye yeye atashiriki katika mashindano hayo, ambaye anaitwa Agustino Lucas.
Okay.
Yes.
Na ukiangalia uwiano sasa, nyinyi kama kamati ya ufundi ambayo niweke wazi, sio kamati ya ufundi zile zinazotumika kwenye zile mechi zetu za njano na nyekundu.
Ndio.
Hii kamati ya ufundi yenyewe ya wataalamu wa mchezo wenyewe, mmepimia vipi mazoezi ya kujiweka sawa kwa ajili ya kushindana?
Yes. Ndio.
Maana mara nyingi tunafahamu kwamba Kenya wanaogeleaji ambao wengine wanaishi Uingereza, South Africa nao wana mapro ambao wanataka kutengeza rekodi, na nadhani wengi wanaangalia hii michuano kwa ajili ya Aprili mwaka ujao, michuano ya Commonwealth kule Australia.
Well, mashindano haya hayatachagua wachezaji ambao wataenda Commonwealth kwa sababu sio approved na FINA.
Okay.
Lakini kwa sisi ukiangalia kwenye kamati yetu ya ufundi, wachezaji wetu wamefanya mazoezi muda mrefu chini ya makocha wawili wakubwa, Coach Alex Mwaipasi na Coach Michael Livingstone, na wamekuwa karibu sana, na sio katika maji peke yake. Unajua swimming sio maji peke yake, na nje pia. Na waliokuwepo nje walikuwa pia wanaendelea na mazoezi. Wale kule tunasema kwamba tayari walikuwa wako juu na vifaa kila kitu. Tofauti na hapa kwetu ni pool kwenye land na wanafanya mazoezi, lakini tuna uhakika kwa vyote ambavyo vimeenda watoto wetu wako vizuri. Na unapoongelea kwamba tukiangalia Kenya wana wachezaji ambao wako nje, mwaka jana walikuwepo wachezaji wao tulivyokuwa Rwanda, lakini tukaweza kuchukua ubingwa mbele yao.
Wale mapro wao wote walishuka pale. Okay.
Kwa hiyo sio tu kwa sababu una wachezaji ambao wako nje, inaangalia pia na ability na upangaji wa timu.
Kiunzi, ili swali sijaipeleka kwa Amina kwa sababu leo umekuja hapa na recall yale mambo ambayo tumeongea miaka 15 iliyopita. Wa swala la watoto wa kike na kuogelea. Matokeo au ujitokezaji wao uko vipi, na tukiondoa labda wale ambao wamekuwa kila mara wakiwa pale wakina Magdalena na wengineo, matoleo mapya yako vipi kwenda kufuata nyayo za wale wenzao?
Yaani kusema kweli, kwa sasa hivi tofauti tulivyoanza. Sasa hivi ukienda mabwawa yote ambayo unaona wanafundisha utakuta kuna mchanganyiko. Of course haiwezi ikawa asilimia 50 kwa 50, lakini angalau 40 kwa 60, 45 kwa 55, wakati mwingine mpaka 50 kwa 50. Kwa hiyo hata kwenye michuano hiyo ambayo itaendelea kesho, watu wengi ambao watashiriki pale ni kama asilimia 50 kwa 50 tulivyofanya kwa timu ya Tanzania, na tuna imani wasichana wetu ambao tumewafua watafanya vizuri sana, na hiyo ni matokeo ya kuhamasisha, na ndio maana leo hii miaka kama 10 kati tunaanza michezo hii ya kuogelea ulikuwa muone Amina kwenye kamati ya utendaji, ulikuwa muone mwanamke, lakini sasa hivi unamuona Amina yupo na anachapa kazi na anahamasisha wanawake wenzake. Kwa hiyo hata kwenye kamati ya utendaji mwanzoni hawakuwepo kwa kweli. Kwa hiyo tuliamua waingie na wao wenyewe wanachapa, sio kwamba kwa sababu ya upendeleo, wanachapa kazi hasa, na ndio maana wamo. Na sasa hivi mambo yanaenda vizuri. Nafikiri tusubiri tu baada ya siku 3 kuanzia kesho uone watakapokuwa wamekifanya pale kwenye mabwawa ya kuogelea ya Hopak.
Well, unasema kwamba unaongea na viongozi, unaongea na wajumbe, lakini pia wapo wale ambao wameingia katika uongozi wakitokea katika nafasi ya uchezaji. Mmoja wa makoch ambao wamejitokeza sasa hivi ni Khalid Lushaka, tunakumbuka akienda katika michuano ya Jumuiya ya Madola, Olympic nayo kaionja, walau tunaweza tukasema ni Olympian ambaye yuko humu ndani. Na Khalid, karibu.
Asante sana kaka.
Mambo yanaendaje?
Tunapambana.
Pole na mchanganuo.
Asante sana kaka.
Umeona kwamba Kiunzi na Amina peke yake hawatoshi, mpaka na wewe nawe udumbukie.
Ya, kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, wameninoa vya kutosha na wamenipa experience kubwa kwenye mchezo huu wa kuogelea, lakini sasa hivi tunajaribu kuacha legacy kwa vijana wanaoibukia.
Okay. Uko na mwenyekiti na tunaona sasa hivi kwamba kuna baadhi yenu mmeanza kuwa makocha. Mnatumia vipi yale ambayo zile fursa ambazo zinatolewa na chama hiki kuelekea katika mashindano kama haya kuweza kunoa watu wa mikoa tofauti tofauti, ile tukiona kwamba watu wanatoka Dar es Salaam na wengine walikuwa wakisema wengi sio raia wa Tanzania. Kwa nini raia wa Tanzania ambao wako katika mikoa tofauti huko hawajitokezi kufanya vitu kama hivyo?
Nyinyi mnafanya vipi kuendeleza legacy?
Kwanza kabisa mimi nimetokea kuupenda mchezo huu hasa kuwa coach. Baada ya kuretire niliamua kuwa coach ili kuweza ku give back kwenye community. Hii ni kutokana na jinsi mimi nilivyoanza kutrain. Wakati tuna train kipindi hicho kulikuwa hakuna mwamko mkubwa kwenye swimming, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mchezo huu umekua kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu makocha wengi wamekuwa ni qualified, wanaelewa nini kile wanakifanya, mmojawapo ikiwa ni mimi. Na nime Arusha wakati na kwenda Arusha nilikuta kuna demand kubwa ya swimming. Kwa hiyo nikaamua kuanzisha Arusha Swim Club ambayo iko affiliated na Tanzania Swimming Association. Kule tunajaribu kugroom vijana wa Kitanzania kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu, japo vijana wengi ambao wanajitokeza ni wageni, kwa sababu mchezo huu kwa kweli ni wa gharama, na mara nyingi coaches wanapotrain kuna charges ambazo wana incur kwa ajili ya kuweza kusustain maisha yao. Sasa kuna kuwa na special programs kwa ajili ya wazawa wale ambao hawawezi kabisa kulipia ili kuweza, na wenye talent na coach for free kabisa. Kwa mfano kuna shule inaitwa Okaswa. Okaswa hii ni Wamasai na wengi ni wazuri sana kwenye kukimbia, kwenye kuendesha baiskeli. Kwa mfano majuzi tulikuwa na triathlon na wamefanya vizuri sana kwenye kuendesha baiskeli na kukimbia, lakini kwenye swimming hakuna kitu. Kwa hiyo
Masai naogopa maji.
sio tu kuogopa maji, zile skills za kuweza kuzitumia kwenye kukata maji ndo hawana.
Okay.
Kwa hiyo klabu kama klabu imejitolea siku mbili kwa wiki, Alhamisi na Jumamosi, kuwa coach au vijana for free without any charges.
Okay.
Na ni vijana wa Kitanzania na wanaonekana kabisa kwamba wanaweza wakafanya vizuri huko mbeleni.
Kilio cha Kiunsi na Amina kinaonekana kinakwenda. Lakini bado kuna swali lingine linalokuja, wanasema kwamba kuna maeneo, unajua tumebarikiwa sisi. Pamoja na kwamba utofauti uliopo ni kwenye bahari tu, kwa sababu maji ya bahari ni tofauti na kwenye swimming pool. Lakini ukanda wa ziwa huu, mna mpango gani wa kuhakikisha kwamba mnapata? Kuna watu wanapiga mbizi ndefu sana katika ukanda huu wa ziwa na wana zile bodi ambazo zinafaa kwa swimming.
Okay, kwa ambao tunaandaa kwa mwakani ambao itaanza 2018 ni kwamba Tanzania Swimming Association inaanza kuandaa mashindano ya open water, kwamba wale wote ambao wako katika maeneo ya kama unaongea maziwani na baharini pia waweze kushindana katika mashindano hayo.
Yeah. Okay.
Na huu ni mchezo mkubwa sana, na Tanzania kwa kweli tumebarikiwa, tumezungukwa na maji, lakini hata siku moja hatujawahi kushiriki mashindano ya dunia ya open water.
Yeah.
Kwa hiyo mwakani tunataka kuanzisha rasmi hayo. Kwa kuanza, tutaanza na kozi ya makocha kwa ajili ya mchezo huo pamoja na waamuzi.
Wow.
Yes.
Na mna focus kwenye mikoa yote yenye maziwa hii.
Tuna focus kwenye mikoa yote yenye maziwa.
Kiunsi, nirudi kwako. Inaonekana hii 2018, yani tokea gia muiweke mwaka huu mnataka kuendelea bila kusimama. Hilo nadhani litafanikiwa zaidi katika nini? Kwa sababu nimewaona mpaka mmetumia jitihada binafsi mpaka hapa mlipofika kufanikisha haya mashindano ambayo yanaanza kesho. Lakini nguvu gani inabidi ziwekwe? Kwa sababu Halidi amezungumza walimu, inabidi kuna mambo ya ziada waongezewe, lakini pia mnaenda katika kitu kipya. Nini kinachohitajika cha ziada huko?
Kiukweli kila kitu kinaanza polepole. Naweza nikatoa tu mfano mdogo na ambao Watanzania wengi huwa hawaelewi, kwa sababu asilimia kubwa inategemea kwamba medali. Hata tukienda kwenye mashindano yoyote yale wanategemea medali. Lakini mara ya kwanza Tanzania kushiriki kwenye mashindano ya dunia ilikuwa ni Melbourne. Mojawapo ya mchezaji ambaye nilienda naye ni huyu hapa. Unaweza ukamuuliza hata mwenyewe muda wake aliotumia kwa mara ya kwanza ulikuwa kiasi gani, na sasa hivi tumevuta mpaka kiasi gani. Kwa hiyo ukiangalia ile gap iliyopo na yeye alivyoanza na sasa hivi mchezaji ambaye ana muda wake, utagundua kwamba vitu vinaenda taratibu, na kuna kipindi sasa kitafika, tutafika kule watu wanakokutaka. Lakini cha msingi tunataka tuhamasishe participation ya Watanzania wengi waingie, na unapokuwa na watu wengi, unapochagua kitu inakuwa ni rahisi, lakini ukiwa na watu wachache inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho sasa hivi nataka tuanze nacho ni hii open water.
Tungeshaanza siku nyingi, lakini tunakwamishwa na mambo ya usalama. Kwa hiyo kwenye maji, mfano baharini, lazima uwe na boti ambayo ya kuangalia maisha ya wale. Kwa hiyo unaweza ukawaingiza watu vijana kuogelea, baadaye ukawapoteza. Kwa hiyo utapata mada kesi ambazo sio lazima. Kwa hiyo sasa hivi tunashirikiana pia na chama cha TSA ile wanaita nini, Tanzania Sailing Association,
Tanzania Sailing Association.
Okay.
ili nao tusaidiane kama vyama, tushirikiane. Wao watatusaidia kupata vile vifaa kama boti ili tuweze kuanzisha hilo. Na tukishapata hivyo vitu, nafikiri excuse za mabwawa kama hivi za swimming zinaweza zikapungua, kwa sababu tuna swimming pool kubwa sana kutoka Mtwara mpaka Tanga, na ukienda Mwanza utakutana na swimming pool nyingine ya ajabu sana. Ziwa Tanganyika usiseme, Ziwa Nyasa usiseme, hata Singida utakuta kuna Singidani. Kwa hiyo vile vitu vyote tukiweza kuvipata tutakosa hata visingizio. Hata kama tukikosa medali watu sijui tutasingizia nini? Kwa kweli sidhani.
Hamna tena.
Kwa hiyo tunafikiri tukifanikiwa hilo, tutakuwa katika position ambayo kwa kweli tunaweza kuiweka Tanzania mahali pema kwenye swala la michezo, hasa mchezo wa kuogelea. Kwa hiyo tunaomba tu wadau tushirikiane na sisi vyama vyetu vya michezo vyote, Tanzania Swimming Coaches Association, Tanzania Swimming Association, Sailing na Watanzania kwa ujumla, ili tuweze kufanikisha hili jambo, sio kwa mashindano peke yake, pia kwa afya.
Yeah. Ni michuano ya ukanda wa tatu ya kuogelea ambayo inafungua au inaanza kesho hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, mabingwa watetezi wakiwa wenyeji. Studio hapa niko na Noel Kiunsi, Amina Mfaume pamoja na Halid Lushaka, tukiongea baadhi ya mambo kuhusiana na mchezo wa kuogelea, lakini sasa turejee kabisa katika michuano yenyewe baada ya ile dibaji ambayo umeweza kuipata. Amina, mwanzoni tumezungumzia kuhusiana na maandalizi, wachezaji wetu ambao watakuja na maeneo kama hayo.
Ndio.
Nchi ngapi zimethibitisha na nchi ngapi zitafika katika michuano hiyo kesho?
Nchi ambazo zilikuwa zimethibitisha kushiriki zilikuwa ni nchi 8, lakini mpaka sasa hivi ni nchi 6 tu ndo zitakazoshiriki pamoja na sisi Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na timu 5 nje na ya 6 ni Tanzania.
Okay, na zote kwa upande wa wanawake na wanaume.
Pamoja, yes, wanawake na wanaume.
Kwa tunategemea namba kama ya watu wangapi kwa?
Wachezaji tuna 148, wanawake na wanaume.
Banana.
Wote wanashiriki.
Sasa hapo kweli ndio inabidi je katika ufundi, kwa sababu naangalia bwawa. Walioko nyumbani najua walikuwa wanashangaa 148 kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, na mnafanya vipi sasa ili kuweza kuja kupata mpaka wale mabingwa?
Haya mashindano ni ya siku 3. Kwa hiyo tunaanza kesho tarehe 19 mpaka tarehe 21. Na watoto hao wamegawanywa kwa umri tofauti. Kwa hiyo tuna 12 and under, 13, 14, 15, 16 and 17 and over. Kwa hiyo wanaogelea pia kwa heat, kwa event ambazo wanaogelea.
Okay.
Yes. Kwa hiyo sio wote wanaenda kuogelea kwa pamoja, no. Wanaogelea taratibu. Hatuna finals, final yao ni ile kuogelea. Kwa hiyo heat, mwenye best time ndo anayekuwa mshindi.
Okay.
Yeah.
Sawa, Alidi, umeleta wangapi kutoka Arusha?
Arusha wamekuja wawili, ndio.
Wawili. Kwa Masai wangapi?
Masai bado.
Bado Masai.
Yeah.
Kiusi, kuna swala ambalo tumezungumza na Amina hapa kuhusiana na huo utaratibu na ameweza kueleza jinsi gani ambavyo mashindano yatakuwa yanaendeshwa. Kwa kuangalia sasa hali ya hewa ya Dar es Salaam, ni muda gani na muda gani ambapo hata waandishi wa habari wengine ambao bado hawajajua tuna host mashindano haya, sisi tukiwa wenyeji, mabingwa watetezi, waweze kuwatendea haki kwa kuripoti yale ambayo yanajitokeza katika michuano hiyo.
Kimsingi mashindano haya ni ya siku nzima. Kwa hiyo siku ya kwanza wataanza na baadhi ya event, then kutakuwa na ufunguzi. Ukiisha ufunguzi, michuano inaendelea siku nzima. Kwa hiyo siku ya pili tunaanza ile saa 2 tena mpaka saa 10, saa 11 mashindano yanaendelea, na siku ya tatu, of course siku ya tatu yataisha katikati labda ya siku, lakini hizo siku zote mambo fainali mwanzo mwisho. Na kwa maana hiyo, kama unavyojua kwenye kuogelea tuna staili 4 ambazo za msingi. Then kwenye hizo staili 4 kuna combination ya staili zote 4. Mwogeleaji mmoja anaogelea I mean labda butterfly, freestyle, breast na back mmoja mmoja. Then mwogeleaji huyo huyo mmoja anaweza akaoga staili zote zile 4, anamaliza hii Anafanya ya pili, ya tatu mpaka nne. Na pia kuna style zile nne zinaogelewa na waogeleaji wanne tofauti. Ngosha anaenda freestyle, Malaba anarudi na style nyingine, na wewe pia unaenda na style nyingine, wanne anamaliza na style nyingine. Kwa hiyo ni siku nzima michuano inaendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waje waone watoto wao wanafanya nini pale, waje wajifunze pia na wajue kwamba ule mchezo sio wa kukimbiza maji, ni mchezo hasa ambao una raha zake na una flavor zake. Kwa hiyo wafike wajionee, na pia nafikiri itakuwa nafasi nzuri kwa wazazi, kwa sababu kuna wazazi wengine ambao wanawakataza watoto wakisema kwamba maji ni hatari, lakini maji ni rafiki yetu kwa sababu ndo tunayanywa, ndo tunaoga, tunapika msosi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo waje waone matumizi mengine ya maji yanavyotumika pale kwenye bwawa la Hopak kwa hizo siku tatu ambapo tutafanya.
Umeongea vizuri, maana mimi shemeji yangu anaogopaga maji, anasema maji sana sana kazidi ndoo. Hataki kudumbukia humo ndani. Tunakwenda katika mashindano na nafahamu kwamba mashindano ni sehemu mojawapo ya mbinu za michuano mikubwa zaidi na zaidi.
Ndio.
Wachezaji wetu waliokuja na waliopo wameingia kambini, na hali ya kambi iko vipi, au kama hali ya timu yenyewe kwa ujumla iko vipi kwa timu yetu ya Tanzania?
Walikuwa wana day camp ambayo wanaogelea na makocha, jioni wanaenda majumbani kwao. Ni kutokana na hali yetu ya ukata nchini, na tulijitahidi sana tuhakikishe kwamba timu yetu inakaa pamoja, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa kwa sababu kama unavyojua mchezo wa swimming sio wengi wanapenda kusponsor mchezo wa swimming. Wengi wanakimbilia kwenye soka, lakini hawajui kwamba swimming ndo kila kitu. Swimming ndo mwisho wa mambo yote. Hivyo wachezaji wetu hawapo kambini jioni, ila wako kwenye day camp na wanaendelea vizuri kwa kweli.
Yeah, kwa hiyo swimming ndio kila kitu.
Swimming ndo kila kitu.
Haya bwana, maana hata mcheza mpira naye anafanya mazoezi yake humo humo ndani.
Of course, kwa sababu mchezo wowote ule ukiingia kwenye swimming ni part ya training.
Yeah.
Yes.
Yeah, okay, Alidi, weka kichwa chako miaka kadhaa nyuma katika hali kama hii, kesho mashindano kwa mchezaji, concentration yake inatakiwa iwe nini kuhakikisha anafanya kile ambacho makocha wake wanataka akifanye?
Ndio. Professionally, swimmer anapokaribia mashindano huwa wanasema kabla ya mashindano huwa wanasema 80% anatakiwa aitumie kwenye training na 20% ni kwa ajili ya ile mental awareness, lakini sasa hivi inabadilika, inakuwa vice versa. Ile training inakuwa 20%, alafu ile mental awareness, ile utulivu wa akili, concentration inatakiwa iwe 80%. Kwa hiyo swimmer anatakiwa kwanza apumzike mapema, lakini pia ale vyakula stahiki ambavyo vinaendana na wakati wenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya vyakula ambavyo ukivila na unaelekea mashindano, kwa namna moja au nyingine vinaweza vikapunguza efficiency yako kwenye mashindano.
Vyakula gani hivyo? Maana yake inaweza kutusaidia wengine hapa. Unaweza kuingia kwenye maji ukazama bure.
Fats haziruhusiwi sana kwenye, hasa ukiwa unakaribia mashindano. Alafu wanashauri kutumia sana natural sugar, kuavoid chai ile asubuhi unaenda kwenye mashindano unakunywa chai unatia sukari, haiwi recommended sana, lakini juice, matunda kawaida ni mazuri kwa sababu utahitaji yale kwa ajili ya kurelease energy wakati wa mashindano.
Kiunsi naona tabasamu, kijana wako ameiva kweli kweli.
Yeah, lazima hawezi kutoka kapa mbele yangu.
Lakini kuna swala la katika michezo mingi, hasa inapokuja kwenye timu ya taifa, mwito wa wachezaji wa nje umekuwa ukipigiwa makelele na mashabiki, aitwe huyu, aitwe huyu, au kwa nini huyu akuja, huyu kwa nini akuja. Chama cha makocha nchini, mnafuatilia vipi maendeleo ya wachezaji wetu ambao wako nje kabla ya kuwapa nafasi ya kuja kushiriki michuano?
Kwanza labda niseme tu wazazi ni kiungo muhimu sana katika kupata taarifa hasa za wachezaji wao. Kuna wazazi ambao watakwambia direct mwalimu ambaye yuko naye kule, Atakupa contact na mtawasiliana, na wakati mwingine atakupa program. Mfano mzuri, mashindano ya dunia yaliyofanyika Hungary last time, wachezaji ambao nilienda nao kwenye mashindano ya dunia yale ni wachezaji ambao walikuwa wengi wao walikuwa wanafanya mazoezi nje ya nchi, na kawaida siku za mwisho huwezi kumbadilishia mchezaji program hata kama wewe ni kocha wa jinsi gani. Kwa hiyo lazima afuate ile program aliyokuwa nayo, kwa sababu ukimbadilishia ghafla, aidha kuna mawili, ukamshusha sana au ukamsaidia kidogo. Kwa hiyo mara nyingi huwa tuna adapt ile program ambayo alikuwa anafanya kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo program nzuri ni ile ambayo unakaa na mchezaji kwa muda mrefu ndio unaweza kuadjust wewe. Lakini kama mchezaji tayari yuko na kocha mwingine nje ya nchi, lazima ufanye communication ili ujue program aliyokuwa anaifanya, ili usije ukamharibia na baadaye mkaanza kugombana kwanza na mchezaji mwenyewe na pia hata yule kocha mwingine kwamba bwana, mchezaji wangu alikuwa yuko hivi, lakini ulivyomchukua wewe mbona kabadilika? Kwa hiyo lazima hiyo pia ieleweke. Kwa hiyo mara nyingi tunashauri hivyo. Lakini pamoja na hayo, wachezaji wengi ambapo wanatoka nje ujue wanakuwa na vitu viwili vya kufanya. Moja ni academic, mambo ya shule. Kwa hiyo shule aliyokuwa ameenda lazima ujue utaratibu wao. Inaweza ikafika sisi tuna mashindano ya kitaifa hapa, na yeye wakati huo ana mitihani yake ya kitaifa ambayo ndio amemfanya labda aende huko, na wakati mwingine shule lazima impe ruhusa, hawezi kuja bila ruhusa. Tunajaribu labda kuomba, akinyimwa ruhusa kwa kweli tunakuwa tumekwama, kwa sababu lazima na afanye vitu vingine ambavyo vinahusiana na shule yake, labda ile swimming anayoifanya kwa sababu ya hiyo hiyo shule. Kwa hiyo tunaangalia, tunampa opportunity next time. Na mara nyingi wachezaji wetu wanaoenda nje wakikosa opportunity kwenye mashindano ya kwanza wanapata ya pili, na ndio maana Chama cha Kuogelea Tanzania kimepanga mashindano mawili. Usipohudhuria mashindano ya temu ya kwanza ambayo ni mwezi wa kwanza mpaka wa sita, angalau upate opportunity mwezi wa sita mpaka wa 12 kwa sababu hiyo. Kwa sababu mchezaji anapotoka nje sio muda wote ana nafasi. Hiyo ni moja. Ya pili, pia swala la nauli. Kumleta mchezaji kutoka nje kuja huku wakati mwingine ni gharama kubwa. Tutashukuru kama shule yake itamwezesha kufika au kama mzazi atachangia na yeye kumwezesha kufika. Hiyo tunapata ahueni nyingine. Kwa hiyo tunapokuwa tumeshindwa kama chama kumleta mchezaji hapa na yeye mchezaji akakosa nafasi ya kupata pesa kama zile za kumleta hapa, na hiyo ni changamoto kubwa ambayo kwa kweli inatukabili. Lakini kiujumla tunakuwa tunawahitaji wachezaji wote walete ule utaalamu wao waliopata kule, waje wachangie na Watanzania ambao wamejifunza kwenye mabwawa ambao ya hapa hapa. Lakini tunashukuru Mungu, wachezaji wetu wanaotoka nje wanakuwa wakati mwingine ni wazuri kama walivyo hawa wa nchini kwetu. Kwa hiyo wanashindana. Unaweza kukuta kwenye event moja mchezaji aliyoko nje anamshinda mchezaji ambaye amefanya mazoezi nchini, lakini kwenye event nyingine inayofuata mchezaji ambaye yuko nchini anamshinda mchezaji aliyetoka nje.
Aliyoko nje.
Kwa hiyo wote kwa kweli wanatusaidia na tunaomba wapate hiyo opportunity kama nafasi ya kujifunza na kama ku practice challenges ya vyama vyetu vyote, sio kwa upande wa swimming tu, hata soka ni vile vile. Unaweza kumleta mchezaji kutoka nje akaja hapa, watu wakasema ah, yani kweli wamemgharamia huyu mchezaji amekuja hapa. Lakini wakati mwingine unamleta dakika ya kwanza tu goli, nasema kila mtu anashangilia, lakini siku hazifanani. Atakuja awamu ya kwanza afanya vizuri, awamu ya pili akafanya vizuri, ya tatu kaona akadrop. Hiyo ni nature katika training, na lazima watu wajifunze, wakubali yote yanayotokea.
Yeah, Amina, katika swim nazingatia sana swala la time, ndio kigezo kikubwa sana kwamba mtu ameenda kwa muda gani. Ulinganifu sasa wa machampion wetu ambao walifanya vema na kutupa ushindi katika michuano iliyopita ya ukanda wa tatu, mida yao katika mazoezi iko vipi?
Ndio.
Wamevuka, wamelega kidogo au wako katikati?
Wow, ukiangalia walivyoenda mwaka jana kuogelea na mwaka huu ni tofauti, kwa sababu hata mashindano ya taifa ambayo tuliyafanya mwezi wa 4 muda wao ulikuwa umeimprove sana.
Yeah.
Kwa hiyo mida yao kila siku inakuwa ina improve. Kwa hiyo wako katika hali nzuri, sio sawa na walivyoogelea mwezi ule mwaka jana katika mashindano ya CANA Zone 3 ambayo yalifanyika Kigali.
Okay.
Yes.
Tumeangalia personal best ya Hilal katika michuano Olympic na Tumeona akiwa anafanya mazoezi nje, anapata muda mrefu wa kwenda nje, na naweza nikasema kwamba sasa hivi tunamchukulia kama ndio kioo cha waogeleaji wengi hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Unawasiliana naye na mnaonana, unadhani amesogea kwa kiasi gani, na tunategemea rekodi za taifa zikaendelea kuvunjwa na personal best yake akaendelea kuivunja yeye mwenyewe?
Ya, ni kweli. Kwa sasa anavyoendelea, sababu unajua ukifikia peak fulani kuna mazoezi hayako consistent. Yaani kadri unavyofikia level kubwa zaidi na mazoezi yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba time zake zitakuwa nzuri zaidi kadri siku zinavyosonga mbele. Na kumbuka, unavyofanya mazoezi, unavyoinvest time kubwa kwenye training, na hivyo ufanisi wako ndivyo unavyoendelea kukua. Kwa hiyo tuko positive kwamba time zake zitabadilika, lakini sio yeye tu, kuna wachezaji wengi ambao wanakuwa na wanakuja na time nzuri sana ambazo zinatutia faraja sisi kama makocha kuendelea kuwapa motisha na mazoezi zaidi.
Okay. Kwa mkusanyiko makocha wanapata motisha zaidi, lakini ripoti zote zinakuja kwako rais wa chama cha makocha wa kuogelea. Ukiangalia uwiano walioko nje na walioko hapa, muda wao jinsi unavyokwenda, tuna mategemeo gani katika michuano ambayo inaanza mapema kesho?
Kwa kweli, labda kifupi tu, wachezaji wengi walioko nje ni wale ambao wametoka hapa sio muda mrefu sana. Na kwa maana hiyo, kwa mfano wachezaji tuliokuwa nao kwenye mashindano ya dunia Hungary watakuwepo hapa, atakuwepo Sonia, atakuwepo Hilal, na wote hao walikuwa hapa na wametoka tu sio muda mrefu sana. Na tangu watoke hapa, of course kuna improvement. Na pia kuna wachezaji ambao hawakutoka, nafikiri kuna Adil. Adil sasa hivi naye yuko vizuri sana, muda wake unaenda vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri watu watashangazwa hiyo kuanzia kesho tutakapokuwa pale. Kwa hiyo kila mtu anaenda kutokana na hali halisi, kwa sababu hata anayetoka hapa anaenda nje, yule anayebaki hapa anataka amuonyeshe yule kwamba na sisi tumo. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna mashindano ya nchi za Kiafrika, pia kutakuwepo pia na mashindano ya wachezaji wa ndani wao kwa wao wanashindana. Kwa hiyo kila mtu anataka aweke the best time katika mashindano haya. Kwa hiyo kwa kushindana kwao sisi mambo yetu yanakuwa mazuri. Nafikiri siku tatu zitakapoisha watu watashuhudia maajabu kwenye hao wachezaji wetu.
Amina, program ya ufunguzi iko vipi? Mmeshaiandaa nini ambacho kitakuwepo kwa siku ya kesho, kuanzia mashindano yanafunguliwa mpaka pale yatakapokuwa yamemalizika, na ni muda gani yatakuwa yamemalizika kwa siku ya kesho?
Mashindano kesho wataanza na warm up ambayo itaanza saa 1 kamili na mashindano yataanza rasmi saa 2:30 ambayo yataenda mpaka saa 5 ambapo tutategemea mgeni rasmi awasili, na mgeni rasmi tunamtegemea afungue mashindano yetu mpaka saa 6:15 ambapo tutaendelea na mashindano. Watu wataendelea kuogelea mpaka saa 7 ambapo watapumzika kwa ajili ya lunch, na saa 8 kamili tutarudi katika kuogelea ambapo tutamaliza saa 10.
Okay, mnategemea mgeni kuwa nani ambaye amepropose labda, na majibu yako vipi?
Majibu ambayo tumepata, mgeni wetu atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Habari, Tamaduni na Michezo.
Mzee Mwakyembe mwaka huu ametisha vibaya sana.
Yes.
Na yuko very flexible. Na labda tu niwaulize, kesho mnapata fursa ya kuwa na mheshimiwa waziri na kuna project inatakiwa kuanza Dodoma ya kutengeneza, ingawa tumewekewa mabano, hatujajua ni uwanja wa namna gani, labda kama Kiunsi atatusaidia katika hili kama ameujua.
Ndio. Ndio.
Lakini ukipata fursa ya kuonana na waziri mwenye dhamana ya michezo, nini ambacho utakigusia zaidi tofauti na ile hotuba ambayo anakuja kuitoa wakati mko chemba?
Ndio. Well, kitu ambacho naweza nikaongea na Mheshimiwa Waziri ni kuhusiana na swala la bwawa la kuogelea, kwa sababu hatuwezi kusema tutaendelea kuisubiri serikali tujengee bwawa. Tayari tumepata wawekezaji ambao walitaka kujenga bwawa Tanzania, lakini changamoto toka mwaka jana ambapo tunaendelea kuomba ni eneo ambalo tunaweza tukajenga bwawa hilo. Na unajua umempata mwekezaji na wako willing kujenga bwawa ambalo wako tayari kuona watoto wa Kitanzania Na tunapoongea watoto wa Kitanzania ina maana kwamba tuanzishe mpaka na Learn to Swim program katika shule zetu za local ambazo tunaziita local schools, kwa shule zetu za serikali ambazo watoto hawapati nafasi, lakini mpaka sasa hivi ile proposal ambayo tuliomba haijafanikiwa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho naweza nikaongea na waziri ni hilo, kwamba atusaidie tuweze kupata hilo eneo ili wawekezaji wale waweze kujenga hilo bwawa mapema.
Kiunsi, haya mambo yamekuwa yanafanyika muda kwa muda. Nadhani kuna eneo ambalo litakiwa lijengwe kwa ajili ya Olympic ikakosekana eneo la kujengea, ikabidi ule mzigo upelekwe Zambia kule. Lakini unadhani kwa nini kuna ugumu katika swala la maendeleo kama haya?
Mimi nafikiri inawezekana kabisa labda kuna waliotuwakilisha wakati ule ambapo labda tulipata hiyo opportunity tupate hivyo vitu, walifanya kitu kwa nia njema labda ya kutusaidia, kumbe walikuwa wamepotoka. Na yaliyopita si ndwele, tunaomba sasa hivi tuvijenge upya ili haya mambo yarudi na tufaidike. Lakini ni ambacho ninachotaka kukisema, Bwana Karia wa TFF asije akanikoti vibaya.
Ndio.
Sisi swimming tuna disadvantage. Mfano soka, unaweza ukatoka hata nje ya ukumbi wa Azam hapa TV ukapiga mpira na ukacheza ukaendelea na mambo yakawa mazuri.
Yeah.
Tofauti na sisi wa swimming, huwezi ukaenda sehemu tu kaamua kuogelea kwenye dimbwi kwenye nini. Kwa hiyo watuangalie kwa jicho lingine la ziada. Labda kingine ambacho dada Amina amekisema wakati yeye anamnong'oneza alichokisema, na mimi nitajitahidi nipenye nimnong'oneza, na nitakachomwambia ni kwamba sisi kama waogeleaji mtupe kipaumbele, kwa sababu mashindano yote ya dunia tunaenda na bendera tunaipeperusha, kwa maana ya kwamba tunaitangaza Tanzania. Wenzetu wa soka wana opportunity, lakini hawajawahi kwenda hata shindano moja la dunia, wapo wapo tu hapa hapa, sio kwamba nani. Kwa hiyo hiyo pia itupe moyo kuweza kunani, kwa sababu hata mtu mmoja akipandisha bendera nje ya nchi inaleta faida.
Faida.
Kuna wakati kwa mara ya kwanza mimi nilivyosafiri na timu ya taifa nikiwa na mchezaji Alidi tulivyokuwa Melbourne, kila tuliokuwa tunaonana tukimwambia ni umetoka Tanzania, ya mko jirani na ile nchi ambayo kuna mlima Kilimanjaro Kenya. Unaona sasa, yaani unafikiri mlima Kilimanjaro huko Kenya. Sasa unaanza kumwelimisha ndio anaanza kuelewa, lakini ni tulienda watu wachache tu wakati ule. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu tunapata ile opportunity, nafikiri wawekeze kwenye huo mchezo, watu waje, na yeye mwenyewe tunampa opportunity, tutamfundisha kuogelea bure kama ajui waziri wetu, na pamoja na cabinet yote. Na kama una namba yake mpigie, tuambie watu wa kuogelea wanasema watakufundisha bure.
Na hakika naangalia sasa hivi, atakupigia tu ukitoka.
Yeah, kama anaangalia tunafurahi kwa hilo. Kwa hiyo ni ofa, wizara nzima tunawapa hiyo ofa.
Yeye na wizara yake yote.
Tufanye tu mpangilio,
Wizara.
Wizara yake yote.
tutawafundisha free mchezo wa kuogelea.
Shaban Robert, swimming pool gani?
Shaban Robert, ili tuwaonyeshe, yeah,
Yeah. Na chuo kikuu cha Dar es Salaam pia tutaongea na mkuu wa chuo, yuko flexible, atawaruhusu Wizara ya Michezo ije pale, tutafundishana. Nafikiri hata wengine tukiwaomba International School of Tanganyika watakubali.
watakubali pia.
Kwa hiyo tunawakaribisha waje tuwafundishe.
Na Halidi, ulikuwa unazungumzia sports tourism na ulikuwa Korea hivi karibuni. Tumeona kuna masuala ambayo ameyazungumza Kiunsi yanahusiana moja kwa moja kabisa na utalii kwa kutumia michezo, jambo ambalo linaonekana kwa muda mrefu sisi tumekuwa hatuitilii mkazo. Na kesho tunaanza michuano.
Ndio.
Tumeitangaza vipi nchi yetu kiutalii?
Kwenye maandalizi haya ya CANA Zone 3 kumekuwa na kamati tofauti tofauti. Kuna kamati ambayo ina deal moja kwa moja na industry ya tourism na wameshawasiliana na TANAPA na hakika kuna mikakati tayari wameiweka kwa ajili ya kuwawezesha wageni wetu waweze kupata fursa pia ya kuangalia vivutio vya nchi yetu baada ya mashindano.
Okay.
Ndio. Lakini pia kwa kuongezea, Arusha tukishirikiana na chama cha klabu ya baiskeli ya Arusha tuna plan ya kuanzisha a triathlon center ambayo ina involve swimming, baiskeli na kukimbia, na eneo tulishalipata la kujenga mita 50, bwawa la mita 50.
Na makamo wa waziri, deputy minister wa sports aliyepita, Anastasia, tulionana naye Dodoma na tukampa mpango yetu ilivyo na akawa ametupa support kubwa sana. Kwa hiyo soon tutaanzisha hiyo sports tourism Arusha, kwa sababu advantage pia ya Arusha ni high altitude. Kwa hiyo watu wanaweza hata wakawa wanatoka South Africa wapi wanakuja kufanya camping. Baada ya training yao like a week or two wanaenda safaris ambayo ni tourism na itaongeza kipato cha serikali pia.
All the best kama yatafanikiwa, na nakuombea yafanikiwe zaidi ili wizara izijue.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Kiusi amezungumzia Alidi, lakini kuna tofauti sana zimekuwa zikijitokeza. Watu wa michezo wakifanya ya kwao yanakuwa labda yanategemea na wizara nyingine, yanakuwa magumu kutokana na wizara nyingine kuhusika mambo mengine. Kwa mfano tuliangalia UMISETA, wanafunzi wako TAMISEMI, wanafunzi hao wako elimu. Alafu naangalia huku pia kwa vijana wapo. Kwa hiyo unakuta hao wanafunzi watakwenda kwa michezo, wizara karibia tatu ziko sehemu moja. Unadhani haya yanawezekana au kuwe kuna mtengo ambao unawezesha sasa hii focus ya elimu na michezo iweze kuwa concentrated kwa vijana hao?
Yaani ulichokizungumza nafikiri hata serikali inajua. Nafikiri wiki mbili zilizopita tuliitwa wadau wa michezo mbalimbali pamoja na taasisi mbalimbali pale Uwanja wa Taifa. Wizara ya Michezo ilituita kwa ajili ya kupitia rasimu ya sera ya michezo. Kwa hiyo waliitwa hizo wizara zote ulizozisema, TAMISEMI, waliitwa pia watu wa ardhi ambao kimsingi wao ndio wanaotoa ardhi kwa ajili ya kuchimba mabwawa au kutengeneza viwanja. Waliitwa watu wa immigration, watu mbalimbali kwa kujua kwamba hawa wote ni wadau wa shughuli za michezo. Na kilichosemwa kwenye zile sera ni lazima hivi vitu viunganishwe ili kuweza kufanikiwa, kwa sababu wizara moja inaweza ikaamua kitu kwa nia njema kabisa, kikaenda kwenye wizara nyingine ikaonekana ni kitu kipya. Kitu kingekuwa kifanyike kwa labda takriban kwa mwaka mmoja, kikafanyika labda takriban kwa miaka 5 au zaidi, au kisifanyike kabisa kwa sababu ya kutokuelewana. Kwa hiyo sera ambayo sasa hivi tulipitia last time kama wiki 2-3 hivi zilizopita, inaonyesha wazi kwamba kutakuwepo na mwingiliano wa pamoja ambao maamuzi mengine yatakuwa kwa manufaa ya Tanzania na sio kwa manufaa ya wizara moja. Kwa hiyo kwa hilo likipita na hiyo sera ikipita, mimi nina imani haya mambo yatatoweka na vitu vitaenda kwa pamoja na kwa makubaliano zaidi kuliko kwa sasa hivi kuna kama kamvutano fulani. Mimi namiliki watoto, mwingine anasema mimi namiliki madarasa. Kwa hiyo hiyo itaisha kabisa, na imani hiyo.
Na Amina, bado mfumo dume bado upo kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Mnatumia vipi mashindano haya sasa kuhakikisha wazazi wanaelewa? Maana nafahamu kuna wazazi ambao wako katika shule za kimataifa na wale ambao tayari wanauelewa wa mchezo wa kuogelea wanakubaliana na hili, lakini kuna wengine pia wanakataa tu, watakwambia hata mavazi hayo hawataki, ya mavazi ya kuogelea, sijui wanaenda kuogelea na wanaume na vitu kama hivyo. Wewe upo katika eneo hilo, umepitia maeneo haya, na lakini pia ni mkurugenzi wa ufundi. Hii fikra wanaweza wakaiondoa vipi kwa kupitia mashindano hayo yanayoanza kesho?
Well, ukiangalia ni kwamba ni culture yetu ilivyo na ni jamii jinsi gani ambavyo inawaangalia watoto wa kike labda kwenye mavazi wanayovaa katika mashindano. Mimi namshukuru wazazi wangu kwa kweli, wamenisupport sana kwenye sport toka nikiwa mdogo mpaka leo hii bado wanaendelea kunisupport. Lakini kikubwa ambacho tutataka wazazi wajue ni kwamba mchezo wa kuogelea sio mchezo ambao watoto wanaweza kuvaa nguo ndefu mpaka chini labda ambazo wanazitaka zinakuwa nzito, kwa sababu wanaingia kwenye maji, na kuvaa nguo zile za kuogelea si uhuni wala haiondoi ile dignity ya mtu kwamba ataonekana yuko vipi. Kwa hiyo tutawashawishi wazazi na ndicho tunachokifanya. Lakini nilipokuja katika kuangalia, nitakupa mfano, tulikuwa tunashughulika na swala la kuweza kusaidia shule zetu ambazo za taifa ziweze kushiriki katika mchezo huu. Wazazi bado hawana elimu ya mchezo wa kuogelea. Wazazi bado hawana ile kumwamini mtoto wa kike. Unajua, ukimwamini mtoto wako kwamba ukamfundisha, Kuna vitu ambavyo tunaviangalia sasa hivi kwamba mzazi anaogopa kwamba nikimwacha mtoto wangu kuna vitu ambavyo ataenda kufanya. Lakini hao hao wazazi bado hatujaweza kukaa na watoto wetu na kuwafundisha ni vitu gani ambavyo kwao ni vizuri au vibaya. Hatuko wazi, tunaficha bado vitu kwa watoto. Lakini unapokuwa wazi kwa mtoto na ukamfundisha mtoto itasaidia. Kwa hiyo kwa mashindano haya nadhani tutatoa somo maalum kwa wazazi, kwa sababu kuwaelimisha kile kitendo cha wazazi kuwaona watoto wengine wa kike wako pale itakuwa vizuri. Ningeshukuru sana kama kuona wanawake wengi wamekuja kuangalia mashindano haya, waangalie mavazi wanaovaa. Siku hizi tumeelimika, so mavazi ya mwisho wanaosema kwenye chupi yako mpaka magotini. Bado yanaendelea kustiri ule mtoto wa kike na kuweza kuogelea. Kwa hiyo ni awareness ambayo nadhani tutaipigania sana ili tuweze kupata wachezaji wengi ambao wako kwenye jinsia ya kike.
Asante sana, umetiririka na umetoa somo hasa. Unaona Halidi amekaa hivi like Amina ameongea hivi. Halidi, haya neno la mwisho kabla hatujafunga kipindi na kupumzika ili tuwai mapema katika mbizi kesho asubuhi.
Mimi labda cha kuwaomba Watanzania ni kwamba waje kwa wingi kesho ili kuweza kuwashangilia vijana wao, watoto wao kwenye haya mashindano ya kimataifa, kwa sababu ni mara ya kwanza Tanzania imepata fursa hii tangu uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo ningeomba Watanzania wengi waje kwa wingi kwenye bwawa la kuogelea ili kuweza kuwashangilia Watanzania wenzao ili tuweze kulibakisha kombe hapa.
Na Kiunsi, kwako.
Labda mimi niseme tu sisi Watanzania ni wakarimu, tunawakaribisha wageni wetu wote kutoka Sudan, kutoka Afrika Kusini, kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Zambia. Wakaribie Tanzania, ni wakarimu, lakini kwenye maji wajiandae. Lakini ukarimu nje ya maji sisi hatuna shida nao, tutawalinda vizuri na watarudi, inshallah watarudi salama, na Watanzania wote watapokutana nao wawape ushirikiano wa hali ya juu, kwa sababu sisi tumejifunza tunapoenda nchini kwao, kwa kweli huwa tunapata treatment nzuri kiujumla. Kwa hiyo Watanzania nao wakikutana na hao watu popote pale walipo wafanye hivyo, kwa sababu sisi ni nature yetu kuwa wakarimu na wapole, lakini kwenye maji ndio wakali.
Shukran sana Noeli Kiunsi, Amina Mfaume pamoja na Halid Rushaka. Kiunsi yeye ni mwenyekiti wa chama cha makocha wa kuogelea hapa nchini Tanzania. Khalid Rushaka yeye ni mjumbe wa kamati ya ufundi ya chama cha kuogelea, lakini Bi Amina Mfaume yeye ni mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo umeona hapo gender balance ilivyoweza kuzingatiwa. Lakini sasa ikiwa tumefikia tamati ya kipindi hiki, mimi siwezagi kuacha watu hivi hivi bwana. Nawezaje nikawaacha hivi hivi? Kwenye mpira wa miguu mgeni wa heshima anapewa mpira anaenda kufungua. Kwenye mpira wa kikapu anapewa mpira anashuti. Sasa wajumbe, kesho Mheshimiwa Waziri Mwakyembe atapiga lapu ngapi kwenye swimming? Mmeshamtayarisha mavazi ya kuogelea?
Nadhani tutampa nafasi ya kuangalia waogeleaji, lakini kama ataweza kuja na swimming costume tutafurahi sana ili aweze kuingia kwenye maji kuogelea na kufungua mashindano.
Ndio nilitaka kwamba tayari mmetayarisha hiyo swimming costume ya Mheshimiwa Waziri kesho.
Lakini sisi kiukweli sisi lazima tuwe wa kweli.
Hatuzikosi.
Hatuwezi kuiga kukata na kupesti kwengine. Sisi anayefungua atakuwa refa. Kwa hiyo
Bwana, kwa nini msimpe Mheshimiwa Waziri aweke legacy yake ya kupiga mbizi? Kwa sababu Mheshimiwa Mwakyembe wakati yuko chuo alikuwa lile swimming pool ilikuwa linamkoma.
ni kweli, nafikiri hiyo administrative tutawasiliana naye, lakini sisi tunataka tubadilishe, badala ya kupiga mpira na sisi hatuna mpira, awe referee.
Bwana, wageni rasmi wengine msije mkawa mnaogopa kwenda kufungua mashindano kutokana na mambo kama hayo. Niwashukuru tena kwa mara nyingine na niwatakie mashindano mema, na tutakapomaliza turudi hapa kuangalia medali na pamoja na mida ile ambayo imetumiwa kwa waogeleaji wetu. Shukrani tena.
Asante sana.
Asante sana. Huo ndio mwisho wa Wednesday Night Sports Live leo hii, na mimi kama kawaida yangu basi naweza kusonga hatua mbili tatu ili niweze kuongea. Unajua mnashangaa goti langu limepona. Nitawaambia kwa nini goti langu limepona. Hamwezi mkaamini, sijaenda kwa daktari wala kwa mganga. Unaweza kaamini Kiunsi? Goti limepona zuri tu. Na wanasema kwamba wakati mwingine maombi yanasaidia. Kwa hiyo nimeombewa
Uje kwenye maji.
Ila maji yatakuponesha zaidi goti lako kabisa.
kabisa. Basi hiyo itakuwa zoezi nyingine. Niwatakie uangalizi mwema vipindi vingine. Mkumbuke kwamba Fatma Chikawe atakuwa katika Azam 2 akionyesha au akizungumzia mshike mshike. Na ukitaka kupata habari za Jackson Mayanja, basi leo hii kafunguka kwa nini kaondoka Simba. Tune to mshike mshike.